Assalamu alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya samaki wa kupaka. Karibuni sana jikoni. Huyu ndio samaki wetu kwa siku ya leo, ni samaki wa maji baridi, anaitwa sato ama sangaro. Hakikisha samaki wako umemsafisha vizuri, umempara ukamsafisha na ukamtoa matumbo vizuri kabisa na ukamkausha maji kama hivi. Baada ya hapo, hakikisha umemkata hizi mistari, hizi line. Hizo zinasaidia spices kuingia ndani. Nitatumia manjano nusu kijiko cha chai, masala kijiko kimoja cha chai ama nusu. Nitatumia soy sauce vijiko viwili vya mezani, na pia nitatumia pilipili manga nusu kijiko cha chai. Alafu nitatumia pia limau nusu limau ama hata ndimu pia unaweza kutumia. Utalikamua vizuri kama hivi. Na samahani, hapa nilisahau kuweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi, nilikuja nikaweka baadaye. Kwa hivyo utakoroga vizuri kama hivi, okay? Sasa tunachukua mchanganyiko wetu, tunaupaka vizuri katika samaki kama hivi, alafu tutausaragaza ili hizi spices ziweze kuingia ndani ya huyu samaki. Hakikisha samaki wako amekolea vizuri sana hizi spices na uziweke mpaka ndani kabisa. Umsaragaze vizuri sana spices zikolee. Raha ya samaki ni akikolea viungo, ndio pale samaki wako anakuwa mtamu kabisa. Sasa tunaweka tangawizi mbichi na kitunguu thomu kijiko kimoja cha mezani. Kama nilivyowaambia, ilikuwa nimesahau kuweka. Yaani huyu samaki huyu angekosa viungo hivi, sijui angekuwaje. Yaani utamu ungepungua. Yaani raha ya samaki ni akole viungo, na kiungo muhimu sana kwa samaki ni kitunguu thomu na tangawizi mbichi, usiambiwe. Yaani hapo ndo unapata utamu wa hali ya juu. Kwa hivyo sasa tutamloweka huyu samaki kwa muda wa nusu saa, okay? Matayarisho ya sosi yetu, nitatumia dania, pilipili boga, pilipili ya kuwasha na kitunguu maji, na hapa nimetumia kile kitunguu kirefu pia kama unapenda, sio lazima. Kwa hivyo nitaviweka katika blender kama hivi na nitaweka maji kidogo ili niweze kusaga hadi visagike viwe laini vizuri kabisa kama hivi mnavyoona hapa. Okay? Baada ya kuvisaga, nitaviweka katika sufuria kama hivyo. Alafu na kitunguu thomu na tangawizi mbichi nusu kijiko cha chai na nazi tui zito yani. Mimi hapa nimetumia nazi ya mkebe, lakini pia unaweza kutumia nazi fresh kama itakuwa upo nayo. Utakoroga vizuri. Alafu pia niko na ukwaju. Ukwaju ni muhimu sana kwa samaki huyu. Utakoroga ukwaju wako vizuri, utamweka ndani na pia utaweka chumvi kile kiwango unachotumia. Na nimeweka manjano nusu kijiko cha chai. Alafu utakoroga vizuri kama hivi na utawacha vipikike kwa muda wa dakika 10-15 mpaka uhakikishe yale maji uliosagia nayo yamekauka yale maji yote, na pia huu mchanganyiko umekuwa mzito vizuri sana kama hivi unavyoona, okay? Sasa ni wakati wa kuchoma samaki wetu. Hakikisha umeweka moto wa wastani kama hivi na umeweka mafuta katika huo waya, itasaidia samaki asishike. Ingawaje samaki kushika hiyo ni lazima ashike, hata ufanye nini lazima tu atashika. Alafu utafinika kama hivi ukipenda kwa muda wa dakika 10, kisha utafungua samaki wako, utamgeuza upande wa pili. Alafu sasa tutamweka tui ili zito, yani hii tumetengeza huo mchanganyiko, yani utamwagia juu kama hivi. Utahakikisha umempaka vizuri sana, amekolea kote huu mchanganyiko. Alafu sasa tutamwacha tena aive upande mwingine pia kwa muda wa dakika 10, na huo upande mwingine pia ili upate kuiva. Samaki wetu sasa yupo tayari, ameiva pande zote mbili na amechukua muda wa dakika 20 kuiva vizuri kama hivi mnavyomuona. Na tui lililobakia ama mchanganyiko uliobakia nitampakia juu kama hivi, na niliweka chini katika hii sahani kwanza, alafu uliobakia naweka juu kama hivi. Na pia nitaweka cucumber kama mapambo, nimezikatakata kama mduara kama unavyoziona, na pia nitaweka carrot nilizozigrate juu yake kama hivi, yani samaki apate kupendeza, yani avutie. Yani hata kama una appetite, yani itakuja pap. Yani huyu samaki ni mtamu mtamu kabisa. Yani ukijaribu hii resipe yangu natumai mtampenda sana Huyu samaki. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.
Yeah.